Gavana wa Mandera County ameongea akasema kwamba Jubaland forces have occupied 60% of Mandera County. Governor wa Mandera County ameongea akasema Jubaland forces have occupied 60% of Mandera County. Al-Shabaab wameoccupy 60% of Mandera County. Yani we have ceded a whole county in Kenya to foreign militia. We have ceded a whole county in Kenya to terrorists of Jubaland forces. Of Jubaland forces. And we have a president who is the commander-in-chief of the armed forces, a president who swore to protect Kenyans against external aggression. Rais ambaye alikula kiapo ya kulinda Wakenya na maadui wamevamia Mandera County, wako huko, wameoccupy 60% of the county, mpaka governor wa Mandera County analia, na tuko na commander. Lakini Gen Z wakiandamana hapa kwa streets, Ruto anatuma KDF wanazunguka hapa kwa streets na tankers na mabunduki, kwa sababu Gen Z ndio threat kwake sana kushinda Jubaland forces ambao wameoccupy Mandera. Gen Z anangoja tu siku ile Gen Z wataandamana, atoe jeshi kwa kambi, atoe KDF kwa kambi. Ruto anangoja siku ile Gen Z wataandamana, atoe KDF kwa kambi, awamwage kwa streets. Lakini Jubaland forces, terrorists, Al-Shabaab wamevamia Mandera County, but hiyo Ruto hana shughuli nayo. It does not concern him. Hana shughuli na hiyo. How can we give a whole county to foreign militia to come and occupy Kenya? What is the business between those terrorists and the government of Kenya? Wako na biashara gani? Wako na biashara gani? Au materrorist wenye wameoccupy Mandera County na serikali ya Kenya wako na biashara gani? Tuliambiwa sometime back machifu wamekuwa abducted. Machifu wamekuwa abducted. Baadaye tukaambiwa elders wametumwa waende wa negotiate na hao terrorists au machifu waachiliwe. Baadaye tunasikia hao machifu walikuja kisiri. Hao machifu walikuja kisiri. Hii mambo ambayo tuliongea tukasema kupeana watu vitambulisho along those borders without vetting is dangerous. Is dangerous. Mimi nashuku hao watu wamekuja kuoccupy Mandera ni watu ambao wamepewa vitambulisho za Kenya. Ni watu ambao wamepewa vitambulisho za Kenya, na mimi nashuku rais anajua na serikali ya Kenya inajua hao watu. Na hao watu wanaingia Mandera kisiasa for political purposes. Wanaingia Mandera for political purposes. Those people might be having Kenyan IDs. They might be having Kenyan IDs. Hakuna shughuli, serikali haishughuliki. Serikali haitumi KDF huko. Hatujaona polisi wamemwagwa huko, lakini tukiwa na uchaguzi jivaji, uchaguzi tu kidogo ya watu wachache, serikali inamwaga polisi 300 wakiwa wamejihami na mabunduki. Lakini kule Mandera, watu wa Mandera wanahitaji polisi huko wamwagwe, serikali haiwezi tuma polisi 300 huko, inangoja tu Gen Z. Hii serikali, kwa sababu hii serikali iko na wataalamu wa kuabduct na kuua, si itume huko maabductors waende wa abduct wale materrorists wauawe. Mbona serikali iwezi kufanya abduction huko? Ile abduction inafanyanga hapo kwa streets kwa Gen Z. Gen Z amebeba tu maji, chupa ya maji na bendera, anakuwa abducted. Mbona hao abductors wasitumwe kule Mandera waende wafanye hiyo kazi huko? Kwa hivyo ile kitu mimi nasema nikimaliza, nataka kusema kwamba lazima usalama wa nchi yetu iangaliwe na lazima rais ashughulikie hii mambo ambayo tunasikia ya Mandera.
Lazima rais wa Kenya ashughulikie mara moja, lazima ashughulikie mara moja, otherwise Ugandan forces wataoccupy Kenya, wachukue county yenye wanataka. Oromo wa Ethiopia watachukua county yenye wanataka Kenya, wengine wa Sudan watachukua county yenye wanataka Kenya. Sijui ni kwa sababu ya maslahi ya Ruto ama ni kwa sababu ya maslahi ya nani? Asanteni na Mungu awabariki.
Labda tu ukimalizia tu, leo tumeona kuwa waziri wa Interior CS Murkomen amesema kuwa hili swala la Jubaland lazima lifanyiwe security analysis ndiposa waweze kuja na taarifa kamili kupatia Wakenya. Labda wewe unahisi kuwa kuna ukweli unafichwa, sababu ameweza kusema kuwa lazima kwanza experts watoe security analysis ndio waweze kuambia kweli hawa ni kina nani.
Waziri wa usalama anasema ati ifanyiwe security analysis hii mambo ya Mandera ndio waweze kuchukua hatua. Hiyo ni kuficha mambo. Waziri Murkomen anajaribu kuficha mambo. Kuna biashara inaendelea, ndio anajaribu kutudanganya ati lazima wafanye security analysis. Wakati mnamuua, mna abduct Gen Z kwa streets, huwa mnakaa mnafanya security analysis, ndio mnaanza kuabduct na kuwaua. Mbona hao wafanyiwe watu ambao wamevamia Kenya, wahuni, magaidi, wamevamia Kenya, mnasema mkae mfanye security analysis, lakini Gen Z hamfanyangi security analysis. Bwana Murkomen, wacha uongo. Chukua wale maabductor ambao mnatumianga ku abduct Gen Z, tuma Mandera waende wa abduct hao watu. Wacha kutuambia mambo ya security analysis. Hii ni uongo na hii ni ukora, na hii tunajua kwamba kuna kitu serikali inaficha. Asanteni.
Sawa.